Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Bwana, leo nimekuja kutimiza ahadi ile niliyokuahidi katika video iliyopita kwamba nitakuja kukuelekeza namna gani ya kuweza kupata postal code ambazo kwa jina lingine inaitwa zip code. Kwa hiyo ukikutana na postal code na zip code usichanganyikiwe, zote ni kitu kimoja. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuzipata postal code na au zip code za eneo lako ulipo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Twende kazi. Okay, sasa kwa hiyo wewe utakachokifanya utakuja kwenye browser yako utaifungua. Ukishafungua browser yako ni jambo rahisi sana, jambo jepesi sana. Na nafikiri video itakuwa fupi kuliko video nyingine zote ambazo tulikuwa tukitengeneza hapo nyuma. Okay, utakachokifanya utakuja kusearch Tanzania Postal Code TCRA, Tanzania Postal Code TCRA. Sasa utakuja kukutana na machapisho mengi sana hapa. Sasa hakikisha unaweza kugusa yoyote, lakini hakikisha imeandikwa kwenye website yake, imeandikwa ni www.tcra.go.tz, tcra.go.tz. Na nikwambie tu kwamba serikali website zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote ambazo ni official website huwa zina .go.tz. Kwa mfano ukija kuangalia huyu hapa ameandika postal code Tanzania. Hii hapa huyu hawezi kuwa na postal code, badala yake utaingia afu utakuta sehemu ambayo imeandikwa postal code inakupeleka tena sehemu nyingine, inakupeleka, unaweza ukajikuta unaenda sehemu kama nne ndio uje kufikia kule ambako unatakiwa kwenda. Sasa unachotakiwa kukifanya, fuata hiyo ambayo ni official website ambayo ni www.tcra.go.tz. Website zote za serikali ya Tanzania zina .go.tz. Okay, sisi tutaenda na hii hapa, uchapishaji wa orodha ya postal code. Okay? Kisha nikishaingia hapa utakutana na uchapishaji, utakuta orodha ya mikoa. Okay, let's say mimi niko Kigoma, nitachukulia mfano wa mkoa wangu wa Kigoma, nitachagua Kigoma. Kwa hiyo na wewe itabidi uchague mkoa wako. Sasa hizi postal code zilivyo zipo kwenye mfumo wa PDF. Kwa hiyo ukishafungua kama hivi hapa tayari hii imeshaji-download iko kwenye faili lako. Kwa hiyo hata muda wowote ukiwa uko offline unaingia tu kwenye faili lako la download, unakutana nayo, unaangalia. Okay. Sasa ikishafunguka hivi utaangalia mimi niko mkoa wa Kigoma, okay? Haya, niko wilaya gani? Hapa ni mkoa na hii ni postal code ya mkoa. Hii ni hapa ni jina la wilaya na postal code ya wilaya, okay? Then utaangalia, utashuka, utatafuta wilaya yako ni ipi katika mkoa wa Kigoma. Wewe wilaya yako ni ipi? Okay? Okay, mimi hapa ni Kigoma hii hapa. Kigoma CBD hii ya kwanza kabisa. Okay. Tutakuja kuangalia kata, kata gani? Utaangalia jina la kata, then kuna postal code ya kata. Sasa wewe postal code ambayo unatakiwa uiandike, maana hapa kuna postal code ya mkoa, kuna postal code ya wilaya na kuna postal code ya kata. Wewe unatakiwa uandike postal code ya kata, postal code ya kata yako wewe. Usiandike postal code ya wilaya wala ya mkoa. Wewe andika postal code ambayo ni ya kata yako. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenipata. Kwa mfano mimi hapa Katubuka, nachukua postal code ya kata ya Katubuka hii hapa. Ndio naenda kujaza kule ambako ninahitaji postal code. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyopata postal code, ni njia rahisi sana. Kwa hiyo muda na wakati wowote unaweza kutafuta postal code ya kwako mkoa wowote, kwa sababu hapo ukiangalia tumeweza kuona kuna mikoa yote. Kwa hiyo kuna orodha ya mikoa yote, wewe unachagua ni mkoa gani, unagusa tu pale kwenye ule mkoa unapata postal code yako. Kwa hiyo kufikia hapo sina la ziada, niseme asante kwa sababu umekuwa pamoja nami na nimetimiza kile ambacho nilikuahidi katika video iliyopita. Endelea kuwa nami katika video zinazofuata. Asante. Mimi naitwa Samuel na hii ni Sam Shop Zone.